Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bi Jacinta Wangari ambaye tayari ametueleza kwamba ndoa yao ni kama inayumbayumba kwa sababu alikosana na huyu bwanake. Kwa hivyo angependa tuweze kusaidia kurejesha uhusiano pale. Kwa hivyo naomba Bi Wangari akiwa hapo Eldoret uweze kushika simu yetu ili tuone
Please enter your complete PIN number.
vile tunasaidia hii kesi yako hapa Radio Jambo. Bwanake anasema nilikosana bwanangu January 2022, ni juzi juzi tu hapa. Tuko March, kwa hivyo 2 months.
2 months ago.
Na anasema ni mambo kidogo tu ya nyumba.
Hello.
Yeah, Jacinta,
Yes.
ama nikuite Wangari?
Yote tu ni sawa.
Hebu tuambie ni nini ilitokea? Unasema mlikosana tu Januari, we ukauza kila kitu kwa nyumba.
Sio kila kitu. Kuku tu ndo niliziuza, lakini vitu vingine niliacha kwa nyumba.
Oh, uliuza kuku.
Eh.
Hauko unataka kuacha kuku wateseke.
Ah?
Kwa sababu kama uliuza tu kuku ukaenda. Okay, sasa ikakuwaje? Ukauza ukaenda nyumbani lakini ukarudi tena.
Nikarudi.
Na mlikuwa mnakosania mzee, mlikuwa mnakosania nini na mzee?
Ilikuwa tu mzozana kwa nyumba hivyo. Lakini alikuwa ameenda Nairobi, mimi nilikuwa nyumbani tu.
Alikuwa?
Alikuwa ameenda Nairobi kazi. Alafu mimi nilikuwa nyumbani sasa tulikuwa tunaongea tu kwa simu. Lakini tulikuwa tunaongea vizuri. Ilikuwa tu isha mtoto, lakini mtoto nikapeleka nyumbani.
Kwa hivyo shida ni kwamba hakuwa anaongea na wewe, ama alikuwa na mpango wa kando, ama alikuwa anakunywa pombe. Nataka kujua chanzo ilikuwa ni nini?
Sasa ilikuwa mtoto.
Mtoto. Hakuwa anashughulikia mtoto.
Alikuwa anashikilia, ilikuwa mtoto wake, ilikuwa mtoto wangu.
Ilikuwa hakuwa na mtoto mwingine.
Sasa ndio akaleta familia ikaleta shida.
Hebu eleza tena eti.
Nilikuwa nasema
Wacha nikuulize kwanza, unatembea?
niko barabarani.
Naomba usimame kwa sababu unapotembea tukupate vizuri eh?
Sasa ilikuwa issue ya mtoto. Alileta mtoto alafu sasa vile aliletea familia kwetu ni kama hakufurahia.
Alileta mtoto kwenyu.
Kwangu sasa alileta mtoto sasa nilikuwa naishi na yeye. Mimi yeye na mtoto.
Sasa nani hakufurahia? Nani hakufurahia?
Wazazi wangu ni kama hawakufurahia.
Wazazi wako hawakufurahia kwamba ameleta mtoto, wewe uishi ulee huyu mtoto.
Kwa sababu bado alikuwa mdogo. Lakini mimi na mzee wangu tulikuwa tumeelewana tu, akasema atamleta, lakini mimi nilikuwa nimekubali. Sasa vile akamleta nikaishi naye kama mwezi mmoja hivi. Wazazi nikaona wanaongea vitu mingi. Nikaamua tu nichukue mtoto nimpeleke kwa nyanya yake sasa.
Na sasa hao wazazi wako walikuwa naingiliaje hii maisha yenu na wewe unaishi kwa bwanako, ama hii haikuwa kwa bwanako?
Ilikuwa bwanangu. Sasa ni kama kufurahia mimi nikilea mtoto.
Wako nafurahia unalea mtoto mwingine. Okay, kwa hivyo sasa hivi huyu bwanako yuko wapi?
Alienda kazi.
Alienda kazi lakini mnaishi pamoja.
Tunaishi pamoja bado.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kumuongelesha ili musuluhisha mambo ambayo inafanya mnakosana.
Najua tu okay. Mimi kama sasa nimechange sana, nafikiri mimi nitatoka tena nienda nyumbani nikirudi.
Oh, amina, naamini utatoka tena.
Sasa na mimi tu time ndio nikaondoka. Sasa mimi tunaishi tu lakini mimi vile tu namuona naona ni kama amechange kidogo. Tangu nipeleke mtoto nyumbani kwa sababu sikumwambia nikitoka.
Haya, naomba utulie mahali pamoja, naomba usitembee kwa sababu tunatatizika sana kukusikiza ukitembea. Kwa hivyo naomba usimame mahali pamoja, tupigie mzee wako ili muongee, sawa?
Aya sawa.
Usitembee tena. Ukitembea tena itabidi tukate patanisho, sawa?
Aya sawa, nimesimama.
Na huyu mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wake, lakini hata alikuwa wetu vile alikuja.
Wakemboi.
Haya, shikilia hapo kidogo usitembee, tupigie Kemboi ili mpatane, sawa?
Haya, sawa.
Okay. Haya, wacha tutafute Kemboi. Kwa sasa tunamtafuta Kemboi ambaye ni bwanake Wangari,
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama wataweza kusikizana na waelewane pale. Wangari alikuwa anatembea tembea, nimemuuliza tulie mahali moja ili tuweze kuwapata vizuri, waweze kupatana vizuri. Anasema wanaishi pamoja lakini hakuna amani. Nyumba ni Ukraine. Wewe si mchezo. Hello Kemboi.
Yes.
Habari gani?
Poa sana Gidi.
Oh, kwa hivyo tayari ushajua ni mimi eh?
Yes.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Sijasikia.
Anasema mnazozana hapo kwa nyumba na angependa amani idumu, amani irudi kwa nyumba.
Aha.
Hata yuko hapa kwa line. Wangari,
Yes.
ongea na mzee.
Haya, nimesikia.
Hello.
Hello. Niaje dadi?
Niko poa labda.
Niko poa. Mimi nileta patanisho Radio Jambo, nilikuwa nataka tujue nimechange sasa hapana tena.
Unajua mimi saa hizi sina problem yoyote, lakini unajua kama mtu aliumwa na nyoka mara moja anakumbuka zile vitu. So unajua wewe mwenyewe umekuwa ukifanya vitu unatoka unaenda bila kuniambia unafanya. So unajua also bado sitakutrust vile, unaona? Lakini sasa uamuzi yako yenyewe ndio itaweka mimi nijue, wewe mwenyewe ndio utafanya mimi nijue umeamua kusettle ama bado unaamua kukimbia ukienda. Unajua ndoa ni watu wawili, si ati wazazi waingilie ama nani. Ndoa ni yako wewe mwenyewe, kama uliamua ni wewe mwenyewe, na kama unaona watu watakuamulia also unatoa decision mapema, unafanya vile unaamua, unaona? Kwa sababu unajua kama issue ilikuwa mtoto na mtoto akaenda home analelewa na madhe, we calm down, usettle, uendeleze maisha. Na kama unaona tena ni vigumu also, unajua si poa kuwestia mtu time, unatoa tu decision yako, mtu ana move on na maisha yake, una move on na yako, unaona? Kwa sababu sasa unaona mi hakuna vile nitakaa kila siku nikikudoubt, hata nikitaka kutoka nikisema nikuachie pesa, naona tu nitakuachia hizo pesa, labda ikuwe fair tena kama siku ile uende nayo, unaona? Sasa we hebu amua wewe mwenyewe uone vile utafanya. Mimi sina shida yoyote, mimi niliamua wewe ni mke wangu na nikaamua wewe ndio ndaishi na wewe.
Nimekuelewa sasa, ndio maana nilikuwa na promise nikisema tu yenyewe nimeamua na sitafanya hivyo tena. Lakini haiko kupenda kwangu baby. Tunajua tu tuliongea na tukaelewana, lakini vile mimi nakuona tulikuwa tumeshaanza kuchange, lakini promise leo sitafanya maneno mengine tena, nimeamua tu kuishi sasa.
Okay, ni poa, haina shida, mimi ninakubaliana na uamuzi yako. Kama umeniashua hivyo, also mimi sitakudoubt, mimi nitakubaliana na uamuzi yako, na kama utachange siku nyingine basi itakuwa tu ni wewe mwenyewe.
Oh, Kemboi.
Yes.
Kwa hivyo shida ya Wangari ni kutoka toka na kwenda kwao.
Gidi, huyu msichana amekuwa confused. There's a time tulikuwa na mtoto, huyu mtoto hakuwa wake, lakini sasa yeye akakuja, badala tuongee kama familia. Mimi nikileta huyu mtoto niliongea na yeye nikamwambia niko na mtoto, na akakubali, akasema leta mtoto sisi tulee. Mimi nikamwambia acha huyu mtoto akuje tulee, mimi sitaki kusumbuana na mama ya mtoto, mimi nimeamua kukuoa wewe tuishi na wewe. So yeye kumbe anaenda huku kando anaongea na wazazi, ndio huyo akamwambia, akatoka. Mimi naenda job narudi, mtu alibeba vitu akatoka akaenda akapeleka mtoto nyumbani. Basi mimi nikamwambia kama mtoto umepeleka nyumbani, wachie mtoto mamangu, we urudi sisi tuishi, unaona? Sasa kukuja tena akakuja, ndio huyo amekuja. Wakati ile tunakaa kidogo, mimi namwachia pesa kwa nyumba, nakuja tena amechukua pesa yenyewe, amepanda tena ametoroka ameenda. Na sijamkosea, sijafanya. Nikimuuliza anasema oh. Sasa mimi nikamwambia kama uko na space wewe rudi, sisi tuishi, wachana maneno mingi. Sasa amerudi, lakini bado ni kama anaona kuna ile doubt iko kwa roho yangu bado.
Lakini mimi sina shida yoyote. Yeye kama ameamua kukuja na aishi kwa marriage, yeye akuja aishi. Mimi sina shida yoyote. Yeye ni mke wangu, mimi nilikubali.
Haya, Wangari, umeamua kutulia kwa ndoa yako na hutatoka tena?
Yes. Nimeamua.
Hautatoka tena.
Siwezi kabisa.
Kwa hivyo utakaa kwa ndoa yako na utapendana na bwana Kemboi na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Okay. Ningekuapisha lakini wasiapishi wanawake. Kwa hivyo wewe
Gidi,
yes.
huyo mtu muapishe tu bana, kwa sababu huyu mtu aape tu ndio mimi nijue ataenda tena, roho irudi kabisa.
Siapishi wanawake. Huwa siapishi wanawake.
Hapana bana, acha hapo bana.
Huwa siapishi wanawake.
Unajua nini Gidi?
Niambie Kemboi.
Unajua anakuashua, lakini inafika mahali sijui anapigiwa simu na nani, sijui dada yake ama sijui nani, ana change tu once bana. Sasa afadhali aape mbele ya Mungu, ndio ili akifanya hivyo tena Mungu amuone.
Okay. Kwa hivyo Wangari, umetupatia hakikisho kwamba hautatoroka tena, hautatoka tena nyumbani kwako, eh?
Siwezi, hata nilikuwa nishamwambia siwezi tena.
Na unajua wewe ndio umeleta hii patanisho.
Sasa
Kwa hivyo Wakenya wanakusikiza, milioni 10 na zaidi wanakusikiza. Unatupatia hakikisho Jacinta Wangari kutoka Eldoret, hautatoka nyumbani kwako tena.
Siwezi kabisa, nimeamua leo kabisa.
Haya, ambia Kemboi maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho, mwambie.
Hello.
Hello?
Babe, nimeamua kabisa leo aki. Sitawahi toka tena na nakupenda kama baba watoto wangu. Hiyo tu ndio ningependa kuambia, nimechange completely.
Okay, sawa sawa.
Unampenda kama nini? Mwambie maneno matamu jamani, Wangari. Ambia Kemboi maneno matamu. Maneno matamu. Eh? Wangari, unapenda Kemboi kama nini?
Eh? Kama nyama choma.
Kama nyama choma. Haya Kemboi, ambia mke wako Wangari maneno matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Yes.
Maneno matamu.
Hello?
Nakusikia.
Babe.
Nakusikia babe.
Mi nakupenda sana, lakini toa tu zile doubt kwa roho yako. Mimi saizi sikudoubt tena. Kama umeapa hivyo, mi nimekubali na nakupenda sana kama ice cream ya maziwa.
Haya, hiyo ni Mursik. Haya, pongezi sana. Asanteni sana. Nawatakia kila laheri na asante sana Wangari kwa kuleta hii patanisho, na kama vile umetupatia ahadi kwamba hutatoka tena, tunatarajia kwamba ndoa yako itanawiri sasa hivi, eh?
Asante.
Asante sana, asante sana Wangari. Kemboi, nashukuru sana.
Yes.
Shikilia boma yako hivyo vile umeshikilia, sawa?
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Ice cream ya maziwa. Pongezi kwao.